Amina. Kwa kumzaa kiroho, kwa kumbatiza na kila eneo. Na nimesimama hapa ili nikuthibitishie kwamba huyu ni mtumishi kweli kweli. Sema amina. Ambaye ameitwa na Bwana na yuko hapa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu wameitwa na Bwana. Na huyu ameitwa na Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza, samahani. Nitasoma mpaka wa pili. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kama unaandika sema nyota imeonekana. Andika nyota imeonekana. Unaweza ukaandika nyota ya Elgibo imeonekana. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema nyota ya Elgibo imeonekana. Mwambie jirani yako nyota imeonekana.
Nyota imeonekana.
Biblia inaanza kusema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nianze kwa kusema nyota ni nini? Nyota ni uspecial. Nyota ni upendeleo. Nyota ni kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mtu, kinaitwa kitu special kabisa, special kabisa. Na kila mtu ana uspecial wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana uspecial wake. Kwa hiyo nyota sio kama ile unayoisikiaga wanasema nyota ya kaa, nyota ya nini, wanasema sijui ana nyota ya ng'ombe, nyota ya mbuzi, nyota ya mapacha.
ng'ombe, mbuzi, mapacha,
Sio hiyo. Nyota ni kile kitu special ambacho Mungu amempa mtu. Naweza kusema ni kaupendeleo ambacho mtu amepewa, ambacho mtu mwingine hana. Na nielewa vizuri eh? Mwambie jirani yako nyota ni wewe. Mwangalie usoni, mwambie nyota ni wewe. Kila mtu Mungu alipomuumba kuna kitu alikiweka ndani yake. Kila aliyeumbwa kuna kitu Mungu alikiweka. Na hichi kitu ndicho kinachomtofautisha kati ya huyu na huyu. Kwa mfano, duniani kuna wahubiri wengi. Kinachowatofautisha hawa wahubiri ni ule uspecial ambao mtu amepewa. Kuna mhubiri mwingine ana kitu ambacho amepewa mwingine hana. Mfano, tukija kwa Prophet Gamalieli, sawa sana jina lake ni Prophet, ina maana kuna unabii amepewa ambao mwingine pia ana. Tunasema ni kale ka upendeleo ambacho mtu amepewa na mwingine ana.
Amen.
Kila mtu alipozaliwa Mungu alimpa kitu fulani fulani.
Amen.
Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata wewe ulizaliwa kwa kazi fulani.
Amina.
Alipozaliwa Prophet Gamalieli, alizaliwa kwa kazi fulani ambayo ndio hii inaanza kuthibitika.
Amen. Amen.
Na mimi niseme maadam leo tunaifungua kwa kishindo, haitokufa hii kazi, itaenda.
Yes.
Maelfu ya watu wataokolewa na Tanzania yote itamjua Yesu. Huyu Yesu anayehubiriwa kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wake, hakika yake atatambulika Tanzania nzima.
Yes.
Nisemeje? Adam na mimi nimekanyaga hapa, mitume watasogea, manabii watasogea, walimu watasogea, wapate ufunuo kutoka kwa mtumishi wa Bwana.
Yes. Yes.
Tanzania yote itakimbilia katika jina la Yesu. Anayenielewa na mgeukie jirani yake amwambie kuna nyota ya ajabu ya Elgibo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nyota ni upendeleo ambao mtu amepewa. Na nielewa vizuri, ni ule uwewe. Mwambie jirani yako uwewe.
Uwewe.
Mwangalie usoni mwambie uwewe.
Uwewe.
Sasa kila mtu alipozaliwa alipewa kitu fulani fulani ambacho mwingine hana. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ile, Yeremia sura ya kwanza. Tasoma maandiko mawili tu afu nitafafanua kidogo, afu nitakwambia kwa nini nimefundisha hiki. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Narudia huu mstari, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sema nabii wa mataifa. Ukielewa neno nabii wa mataifa, uelewe kuna nabii wa taifa.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Ukilielewa neno nabii wa mataifa, uelewe kuna nabii wa taifa.
Alafu uelewe kama kuna nabii wa taifa, kuna nabii wa mkoa. Unanielewa eh? Na kama kuna nabii wa mkoa, basi kuna nabii wa familia.
Amina. Amen.
Unanielewa vizuri eh? Kuna mtu anaona mambo ya familia tu, kuna mtu anaona mambo ya taifa tu, na kuna mtu anaona mambo ya mataifa.
Amen.
Nielewe vizuri. Kuna mtu anaona mambo ya familia tu, kuna mtu anaona mambo ya taifa, kuna mtu anaona mambo ya mataifa. Kuna mtu amepewa neema ya kuona kesho Kenya nini kitatokea, na kuna mtu amepewa neema ya kuona kesho Zanzibar nini kitatokea, na kuna mtu amepewa neema ya kuona tu wewe leo umepitia changamoto gani, ameishia hapo. Na kuna mwingine pia amepewa neema ya kuona kwamba kwenye familia yake tu anasema nimeona kwetu kuna mchawi. Akiamka tena anaona kwa ndoto tu, hana ule ufunuo wa maono, kuona kwa maono hana hiyo. Yaani alale amke ndio aseme nimeona kwetu kuna mchawi anayetuloga, kaishia hapo tu. Na kuna mwingine ni nabii wa mataifa, yeye ategemei tu alale amke ndio aseme, hata akiwa kawaida tu anasema. Sasa huu ndio tunasema uspecial. Unanielewa vizuri eh? Uspecial, ule upendeleo ambao Mungu amempa mtu. Kila mtu alipozaliwa kuna kitu ambacho amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya kwanza kazi yangu ni kumzungumzia tu huyu mtumishi wa Bwana, na nachungulia muda wangu kwa kweli, hili somo ni pana, lakini wacha nimzungumzie. Amen. Prophet Gamalieli alipookoka kwenye semina fulani sitoisahau, ambayo nilikuwa nahubiri mimi na katibu wangu pale, katibu wetu wa bodi yetu ya askofu. Wakati tunahubiri, Gamalieli aliokoka kwa mbinde sana. Alipookoka mtumishi wa Bwana, jambo la kwanza kabisa nilichokiona kwake, nilimwambia wewe ni nabii. Na nielewa vizuri, nilimwambia wewe ni nabii. Na nilipomwambia wewe nabii, namaanisha nyota ya unabii iko ndani yake. Na nilipomwambia wewe ni nabii, namaanisha si nabii wa kujitungia, ni nabii ambaye amepewa zawadi na Mungu kabla hajaumbwa na kabla hajawekwa tumboni kwa mama yake, na hata alipozaliwa Mungu alishamchagua na kumfanya kuwa nabii wa mataifa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Baada ya hapo tukaanza kujifunza mambo kadha wa kadha, prophetic ministry. Nikiwa mimi ni mwalimu wa chuo pia, mkuu wa chuo cha Biblia. Tukaanza kujifunza masomo fulani ya kinabii. Baada ya hapo udhihirisho mkubwa ulianza kuonekana ndani yake. Najaribu kumtoa wasiwasi mtu ambaye yuko hapa kwenye madhabahu ya Eligibo. Sema amina. Najaribu kumtoa wasiwasi kwamba yuko na mtu sahihi kwa wakati sahihi, kwa kizazi sahihi, kwa ajili ya kazi sahihi. Najaribu kukutoa wasiwasi, hujapotea, umechagua fungu jema, na Mungu akutie nguvu tufike kwenye ile hatima ya Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Aliyenielewa agonge na jirani yake amwambie amen.
Amen.
Gonga naye tena mwambie amen.
Amen.
Baada ya hapo udhihirisho mkubwa ulianza kuonekana kwa Gamalieli. Jambo la kwanza, siku moja walimkwaza nyumbani. Walipomkwaza akawaambia maji hamtochota, sababu nilikuwa naishi nao wote, hata Gamalieli tulikuwa tunaishi wote. Akawaambia maji leo hamtochota. Aliposema vile, wakaenda bombani, maji yamekatika. Akarudi kwangu akamwambia, baba, mimi naogopa mno, naogopa. Kaambia nini? Sema watu watanisi mimi vibaya. Kaambia vipi? Ame nimewambia maji hayatotoka na hayajatoka. Nikamwambia hapana, kile Mungu amekiweka ndani yako anataka kukithibitisha mbele ya watu wengine. Baadaye wakamfuata akamwambia, mtumishi, tusamee, tunataka tuchote maji. Akamwambia nendeni, yanatoka. Kufika bombani maji yanatoka. Akaja, baba, yametoka. Nikamwambia a, usiogope. Mungu anajaribu kuthibitisha kile kilichopo ndani yako. Tukaenda. Baadaye tukaanza kujifunza asubuhi saa 12 tukiamka, anakuja na daftari tunaandika, anaanza kujifunza. Baadaye akaanza kuona maono, ananiambia baba, nimeona hiki na hiki. Naambia umeona hiko, hebu tukiombee, hebu kiombee. Wakati mwingine naambia usiogope, mfuate mtu mwambie ulichokiona. Akaanza taratibu, nikaanza kupewa ushuhuda kwa baadhi ya watu. Baba, prophet amekuja ameniambia hiki na hivyo hivyo. Nikaambiwa ni nabii. Unanielewa vizuri? Ni nabii. Na mimi kama baba nimemthibitisha ni nabii.
Nina watoto wengi manabii, mitume, wengine wakubwa kwa wadogo. Kwa miaka 13 yangu ya huduma nimewazaa hao. Lakini huyu naye ni mmoja wa nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kukutoa hofu kwa muda niliokuwa nao. Nilitamani nifundishe sana. Tuombe, tutabiriane.
Amina.
Nanielewa vizuri?
Amen.
Lakini acha nifanye kazi moja tu ya kumtambulisha Gamalieli kwako. Sema amina.
Amina.
Yawezekana umekuwa naye kwa muda mrefu, mmekuwa mkifanya maombi kwa muda mrefu, mmekuwa mkikutana mara kwa mara, wakati mwingine anakuombea kwenye simu, wakati mwingine mnakutana kwenye magrupu na hujawahi kumtambua vizuri.
Ndiyo. Yes. Amen.
Ana baba wa kiroho na anakuthibitishia leo huyu mtu ni mtumishi wa Bwana kweli kweli, na ameitwa na Bwana kweli kweli, na ana nyota ya kinabii, na yuko tayari kuifanya kazi ya Bwana, kuutambulisha mji wote na umma wote na taifa lote la Tanzania kwamba yupo nabii wa Bwana wa kweli ambaye amebeba kusudi la Bwana.
Amen. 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 Yes. Ndiyo.
Kama unaamini hayo na useme amina kubwa leo pia.
Amen. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Vinaingia ingia vitu.
Unaingia ingia vitu.
Wangapi wamekuwa naye kwenye maombi kadha wa kadha? Punga mkono. Umekuwa naye. Mungu akubariki. Katika maombi kadha wa kadha umemwona Bwana.
Amen.
Umemwona Bwana.
Amen.
Umemwona Bwana.
Amen.
Na tukisema ushuhudie hautomaliza shuhuda. Umemwona Bwana. Sasa Elgibo inapoanza, maana yake wewe ni mbegu. Hii Elgibo ambayo tunaifungua leo, wewe ni mbegu. Uliyemwona Bwana, wewe ni mbegu ambayo unapaswa kutembea na mtumishi wa Mungu, kumshika mkono, kuhakikisha tunayafikisha yale maono yetu pale yanapoenda, kuhakikisha taifa zima linaijua Elgibo, kuhakikisha nchi za jirani wanaleta wagonjwa wanakuja kutafuta majibu kwenye Elgibo.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie, mimi ndio mbegu ya kwanza niliyopandwa kwa ajili ya kufanya Elgibo ifike mbali. Unanielewa? Na upige makofi na useme amen. Gamalieli, sogea mbele mwanangu, kwa sababu ya muda kwa kweli nimebanwa. Kuna mambo Mungu ananisemesha hapa kwa watu wawili watatu, lakini wacha ninyamazie hapa hapa. Tumalizie hapo, muda wangu hauruhusu. Na dakika moja tayari. Sogea. Nani? Mke wako yuko wapi mtumishi? Wow. Hawa ni wanandoa kabisa jamani, halali, na nimewafundisha mwenyewe. Hawajachukuana vichochoroni. Sema amina. Mwenyewe, na nimefundisha uchumba na ndoa. Kwa huko madhabahu sahihi kabisa, hajachukua kichochoroni huyu. Ukikaa ujue umuite baba kwa kumaanisha. Mwangalie jirani yako mwambie maanisha. Hajamchukua kichochoroni. Baba hajamchukua kichochoroni.
Amen.
Amen. Mshike mke wako mkono namna hii. Umemweka mkono gani? Kushoto. Sawa. Ukiwa umemshika mkono namna hiyo, nataka niseme neno na utanifuatisha. Naomba maiki. Ndio naizindua madhabahu hivyo nishamaliza. Amina. Ukitaka kusema hili ndio neno la Bwana, mimi sinaga hiyo. Amina. Lete maiki. Weka katikati. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu uliyetukuka, leo hii mimi na mke wangu tunapokea nadhiri.
Bwana Yesu uliyetukuka, leo hii mimi na mke wangu
Tunapokea nadhiri ya kuisimamisha madhabahu hii taifa la Tanzania.
tunapokea nadhiri ya kuisimamisha madhabahu hii taifa la Tanzania.
Nitumie Bwana kwa karama na vipawa sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitumie Bwana kwa karama na vipawa sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Shuka chini. Piga goti na mama. Amen. Vizuri. Naomba katibu sogea, mama askofu sogea. Ehe, namna hiyo. Mtumishi wa Mungu ana sifa kuu mbili: toaji, hilo naiambukiza kwako.
Amen.
Hilo naiambukiza kwako.
Amen.
Ni mtoaji sana, mwaminifu mno, hata akiwa mbali. Baba, natuma fungu la 10. Mungu akubariki. Naomba mama, weka mkono kwa huyu mama. Alafu katibu, naomba ukae katikati. Nataka umuombee maombi ya kuambatana. Naomba kijana nilioambatana na wewe tangu huduma inaanza mpaka leo upo, njoo hapa. Nataka tuambukize hizi roho za kuambatana. Amina. Watoto wa kuambatana. Katibu, ombea roho ya utoaji. Wewe una neema ya utoaji. Toa, ombea neema ya utoaji. Naomba protocol, watu wa protocol mmoja sogea.
Protocol wanaojitoa kabisa kumlinda askofu popote akienda, na wewe sogea. Haya ni maombi tu ya kinabii, usishangae. Naomba hapa upande neema ya kupata watu wa kujitoa kwenye huduma kwa kumlinda baba, kuhakikisha yuko salama pamoja na mama. Hebu tusimame juu, nyosha mikono sasa. Nyosha mikono. Nitaomba na wewe pia omba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa mamlaka damu ya kutakatifu, na waleta watumishi wako hawa ambao wameizindua rasmi madhabahu ya Elgibo katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa ya maono haya ya Elgibo, ninaomba ndivyo ukajidhihirishe Mungu kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hii madhabahu ikawe madhabahu ya udhihirisho, watu wakafunguliwe, wakapokee majibu, wakapokee ishara, wakapokee mambo makubwa kutoka kwenye madhabahu yako takatifu. Baba Mungu, fungua macho wakati wote, fungua masikio wakati wote, fungua macho ya kiroho Bwana, fungua masikio ya kiroho wakati wote, asikie kutoka kwako, aone kutoka kwako, na umpe tafsiri zilizo sahihi sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo wake wa kujitoa na mpandia watu wenye kuambatana, watu wenye kiu ya kutembea na yeye, watu wa kuthibitisha lile neno katika jina la Yesu Kristo, walio tayari, iwe ni dhiki, iwe ni faraja, iwe ni vita, iwe ni furaha, wataambatana naye, watapambana naye, watakuwa naye kwenye matukano, hata akikosekana matukano, watatembea naye katika jina la Yesu. Yale mafuta yakamiminike juu yake katika jina la Yesu. Namtamkia baraka, baraka za ongezeko kuanzia sasa. Mafuriko ya watu yakufuate, uaminifu wa Bwana uambatane na wewe. Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako, watu sahihi. Matumbo yako yakalete watoto wa kiroho wenye kiu ya kutumika, wenye kiu ya kufanya huduma inakuwa, wenye kiu ya kuambatana, wenye moyo wa upendo wa kweli, ili neno likatimie ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuyaona majaribu kabla hujayaingia, na akupe neema ya kuyavuka kabla hujayatumbukia katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nainua Elgibo juu sana, nainua Elgibo juu sana katikati ya mitume na manabii waliosikika, natamka na yenyewe ikasikike katika jina la Yesu. Imekuwa, sema amen. Mafuta haya yatembee na nyinyi siku zote, na Mungu akupe roho ya uvumilivu wakati wote, roho ya kujitoa, roho ya kuvumilia, kujitoa, kuomba wakati wote, na Mungu akutie nguvu. Amen. Pigie Yesu makofi na baraka. Simama juu, simama juu. Amen. Kuanzia sasa, mtumishi wa Mungu, natangaza wazi, Elgibo inatambulika katika roho na mwili, na Mungu akutie nguvu. Na mimi kama baba wa kiroho nimemwachia wazi kabisa mwanangu apige kazi na mashetani yaogope kwa jina la Yesu. Apige kazi na mashetani yamuogope kwa jina la Yesu. Apige kazi kuzimu yote itikisike kwa jina la Yesu. Apige kazi masonic yote ifilisike kwa jina la Yesu. Anaelewa na aseme amen. Basi Mungu awabariki sana. Amen. Vizuri, karibu sana.